Na mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kupata update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na taarifa kubwa ambayo tunayo ni kuhusiana na tangazo la M23 la usitishaji vita sio la kuaminika baada ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeeleza hatua ya kusitisha mapigano yanayokatazwa na waasi wa M23 mashariki mwa nchi hiyo kama mawasiliano ya uongo. Waasi wa M23 wakiwasindikiza wanajeshi wa serikali ya Kongo na polisi waliojisalimisha katika mji wa Goma. Kulingana na msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya, wanachokisubiri kwa sasa ni kuondoka nchini humo kwa waasi wa M23. Kongo imesema hayo wakati ambapo Umoja wa Mataifa umeripoti mapigano makali kati ya M23 na jeshi la Kongo. Msemaji wa Umoja wa Mataifa Stéphane Dujarric amewaambia waandishi wa habari kuwa wamepokea taarifa ya mapigano Kivu Kusini, ingawa hawana taarifa zozote za M23 kukaribia mji wa Bukavu. Habari zaidi, wataalamu wa Umoja wa Mataifa wamesema M23 wanaungwa mkono na kikosi cha wanajeshi 4,000 mpaka 3,000 wa Rwanda. Idadi hiyo ni kubwa sana kulinganisha na mwaka 2012 pale waasi hao walipoteka mji wa Goma kwa muda kisha wakaondoka baada ya shinikizo la Umoja wa Kimataifa. Sasa M23 kuhutubia umma wa Goma uko Bukavu baada ya kuchukua tena jimbo jingine. Waasi wa M23 wametangaza hali nyingine na nia yao kuikomboa Kongo yote wakati wa mkutano wa hadhara mjini Goma, huku kundi hilo likisogea mbele kuelekea mji mkuu mwingine wa mkoa. Hofu ya machafuko zaidi inazidi kuongezeka. Waasi wa M23 wakisaidiwa na wanajeshi wa Rwanda waliteka Goma, jiji kuu la mkoa wa Kivu Kaskazini, wiki iliyopita baada ya mapigano makali yaliyosababisha vifo vya watu takriban 2900 kwa mujibu wa ripoti za UN. Mbali na hapo, ingawa alitangaza kusitisha mapigano kwa misingi ya kibinadamu, waasi hao walianzisha mashambulizi mapya Jumatano wakiteka mji wa madini wa Nyabibwe, takriban kilomita 100 kutoka Bukavu, mji mkuu wa kusini Kivu. Jeshi la DRC sasa linajiandaa kwa shambulio katika mji wa Kavumu uliopo kilomita 30 kutoka Bukavu na wenye uwanja wa ndege mkoa humo. Akihutubia maelfu ya watu katika uwanja wa michezo uliojaa Goma, Nangaa mkuu alisema kwamba muungano wa kisiasa na kijeshi unaojumuisha M23 aliomba dakika moja ukimya kwa wahanga wa mapigano kabla ya kuapa kumwondoa madarakani rais wa DRC Felix Tshisekedi. Tunaweka polisi wa taifa, utawala na mfumo wa haki, Nangaa alitangaza, huku vijana wakusanyika wakipiga kelele nendeni Kinshasa, wakimaanisha mji mkuu wa nchi. Hayo yakizidi kuongezeka, wengi kati waliohudhuria walikuwa wamevaa fulana zilizoandikwa kuongoza Kivu Kaskazini kwa njia tofauti. Kwa ombi la waasi, biashara nyingi Goma zilifungwa siku ya Alhamisi. Tovuti na ya mwaka 2012 iliweza kubaini kwamba M23 waliteka Goma kwa muda mfupi kabla ya kuondoka. Kundi hilo sasa linaonekana kujipanga kwa ajili ya kusimamia utawala kwa muda mrefu. Na waomba mlale kwa amani kwa sababu tunawaletea usalama, hilo ndilo kipaumbele chetu, Nangaa aliwahakikishia wakazi wa Goma. Pia M23 watangaza kusitisha mapigano kupisha misaada ya kiutu ambayo inazidi kuletwa katika maeneo mbalimbali ya mji wa Goma. Mbali zaidi, M23 watangaza kusitisha mapigano kupitia misaada ya kiutu. Pamoja na hayo, taarifa zaidi ni kwamba ufafanuzi nani yupo nyuma ya mzozo wa Kongo. Jeshi la SADC lililotumwa mnamo mwaka 2023 kusaidia serikali ya DRC lina askari takriban 1300, wengi wao wakitokea Afrika Kusini, Tanzania na Malawi. Angalau wanajeshi watatu wa Malawi na wanajeshi 14 wa Afrika Kusini wameuawa katika mapigano ya hivi karibuni, kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kutolewa. Hofu ya mzozo mkubwa zaidi mashariki mwa DRC inachochea juhudi za kidiplomasia kutoka kwa viongozi wa kikanda kimataifa. Rais wa Rwanda Paul Kagame alisema amejadiliana kuhusu mgogoro huo na mkuu wa Baraza la Umoja wa Ulaya Antonio Costa, ambapo alikubaliana kuhusu ulazima kupunguza mvutano, kutafuta suluhisho la mzozo ili kuhakikisha amani inarejea na kudumu kama ambavyo ilivyokuwa awali. Kila kukicha kumekuwa na taarifa mbalimbali za vita hivi ambavyo vimekuwa vikiongezeka na kupelekea baadhi ya watu kuuawa na kupoteza maisha yao. Nini maoni yako kuhusiana na yale ambayo yanaendelea nchini Goma huko DRC ya Congo? Dondosha comment kupitia YouTube channel hii ya 5 Media.